Ili uwe wa kwanza basi kupata update zetu za kila siku, unachotakiwa kukifanya ni kubonyeza neno subscribe na kutani on notification kwa kubonyeza kengele. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata zile update zetu za kila siku pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Sasa basi huku tuko na tamthilia ya Kulfi, lakini tunachokileta leo ni yale maisha halisi ya waigizaji wa tamthilia ya Kulfi, lakini pia tuzo, mali na utajiri walizozipata kutokana na tamthilia hizi. Ebana, tamthilia ya Kulfi ni kweli imeisha kwa sasa, hatuko nayo tena, lakini watu wengi sana wanatamani kuiangalia tamthilia hii au irudiwe kutokana na kwamba ilikuwa ni tamthilia ya kufurahisha na ilikuwa ni tamthilia ambayo haichoshi kabisa. Ukiitazama unatamani kuirudia mara kwa mara. Basi ifahamike tu tamthilia hii iliweza kuigiziwa India, mazingira lakini mandhari yote ilikuwa ni ya India, lakini imekuwa ni tamthilia ambayo imeshika patamu sana duniani kote. Lakini pia ukiangalia majina ya waigizaji wa tamthilia hii ni majina makubwa India na walishaigiza tamthilia nyingi zaidi. Lakini watu hao wameweza kutuletea mafundisho mengi na makubwa ambayo ukiangalia unaweza tu ukajifunza mambo mengi. Lakini wako ambao hawajawahi kuifuatilia au kuiangalia tamthilia hii, hapa hapa ndani ya Kulfi Online TV chini kuna video zao nyingi sana, klipu za hapa na pale, na utapata story nzima ya tamthilia hii. Kulfi bana ilikuwa na familia mbili ambazo zilipata mkanganyiko kutokana na malezi ya watoto. Naizungumzia familia ya SSG, lakini pia naizungumzia familia ya Balbal Teval. SSG alikuwa na binti yake ambaye ni Kulfi, lakini Balbal Teval alikuwa na binti yake ambaye ni Amaira. Mabinti hawa, mmoja alikuwa anajua kuimba, lakini mmoja alikuwa hajui, hivyo alikuwa anajifunza awe kama mwenzake. Basi hicho ndo kisa kikubwa ambacho kilipelekea kuzalisha visa vingine vingi sana. Sasa visa hivyo bana vilisababishwa na Amaira kutamani kuwa kama Kulfi. Basi leo nitakuletea yale maisha halisi kabisa na majina yao ya ukiachana na magiza ya waigizaji, lakini majina ya wanaoyatumia wakiwa huko India, majina ya kawaida kabisa ya kuzaliwa. Lakini kwa wale ambao walishawahi kuifuatilia tamthilia hii, basi utatuambia wewe ulimkubali mwigizaji gani na mwigizaji gani alipata kushika sehemu kubwa na ukaona huyu ndo mwigizaji wangu bora, na yupi na kitu gani alikifanya kikakugusa kwenye maisha yako. Lakini kwa wale tu ambao hawajui, tamthilia hii ilikuwa na episodi 494 na hiyo ilikuwa ni season 1 tu. Basi mimi leo nitaenda kukuletea majina na ya wale ambao wamefanya vizuri katika tamthilia ya Kulfi. Basi tunaanza na jina la kwanza, huyu ni Halo Kumar Kauri. Huyu alikuwa ni shangazi yake na Kulfi. Lakini katika maisha yake ya kawaida basi jina analojulikana nalo ni la Pallavi Rao. Huyu alizaliwa tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 1965. Ina maana kwa sasa ana umri wa miaka 55, akiwa ameanza kuigiza mwaka 2009. Hivyo kwa sasa ana umri wa miaka 12 katika sanaa yake ya uigizaji. Hobi yake bana, anapenda kuimba, kucheza, kuigiza, lakini pia anapenda sana kusafiri. Yaani huyu ukimpa safari hapa na pale unakuwa umekosha sana moyo wake. Lakini pia ameolewa na ana watoto wawili, mmoja wa kike na mmoja wa kiume. Huyo sio mwingine basi ni moja kati ya wale waigizaji waliofanya vizuri katika tamthilia ya Kulfi. Basi ukiachana na huyo, tunamtafuta mwigizaji mwingine ambaye ameweza kufanya vizuri. Huyu sio mwingine ni Sid Kumari, msanii ambaye ameweza kuvaa uhusika vizuri kabisa kwenye tamthilia ya Kulfi. Lakini jina lake lingine la uhalisia kabisa ni Romanchi Niheta. Na Niheta ni moja kati ya majina ambayo yanapendwa sana kule India. Huyu basi kwenye Kulfi alikuwa ni mjomba yake na Kulfi, na huyu alikuwa amemuoa Pallavi Rao ambayo tumeelezea maisha yake halisi. Huyu alizaliwa tarehe 15 ya mwezi wa 9 mwaka 1989 na kwa sasa ana umri wa miaka 32 na alizaliwa India. Fahamu tu yeye anapenda kuigiza, anapenda kuimba, lakini pia anapenda mambo ya umodo. Bwana huyu katika masuala ya umodo tunampa namba 1. Alianza kuigiza mwaka 2008 na kwa sasa ana umri wa miaka 12 katika fani yake ya uigizaji.
Status yake mpaka kwa sasa hajaoa na yuko single. Hivyo fursa kwa dada wa Kitanzania, mtafuteni kwenye profile yake ya Instagram, fanya naye mawasiliano kama unampenda na unataka kwenda India. Basi ukiachana na huyo, tunamfuata mwigizaji mwingine ambaye ni Teval Singh. Yeye jina lake halisi ni huyu anaitwa Rishal Aditi. Lakini huyu jamaa ni moja kati ya wasanii wakubwa sana India. Kama wewe ni mfuatiliaji wa tamthilia za India utakuwa unamuona kwenye tamthilia mbalimbali. Kama ulishawahi kuifuatilia tamthilia ya Kandra Chantra, basi ni moja kati ya watu ambao walihusika huko ndani. Jamaa huyu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 1988. Kwa sasa ana umri wa miaka 33 na alizaliwa India. Huyu katika tamthilia ya Kulfi aliigiza kama baba yake Amaira, lakini kwa upande wake alikuwa ni mume wa Lovely na alianza kuigiza mwaka 2010. Hivyo kwa sasa ana miaka 11 katika fani ya uigizaji. Anapenda kuimba na ni modo nchini India. Alikuwa kwenye mahusiano lakini kwa sasa yuko single. Baada ya kudumu na mchumba wake kwa mwaka mmoja, basi baada ya hapo aliachana na mchizi. Kwa sasa kwenye status yake anasema yuko single. Basi ukiachana na Teval, tuende kwa msanii mwingine ambaye alifanya vizuri zaidi. Huyu ni Amaira. Basi Amaira jina lake yeye halisi ni Amaira Singh, ni binti mdogo ambaye aliweza kuvaa uhusika vizuri. Alicheza kama binti mkorofi, lakini alielelewa kwenye mazingira mazuri ya kitajiri, lakini pia alicheza kama binti mwenye roho mbaya. Watu wengi kwenye tamthilia hii walikuwa wanamchukia kutokana na skin aliopewa aicheze, lakini nikwambie tu Amaira sio kwamba ana roho mbaya, hivyo tu ni tamthilia alikuwa anaigiza na aliweza kuvaa husika vizuri sana. Na alikuwa ni mtoto wa Lovely na mtoto wa Teval. Ana miaka 10 kwa sasa kwa sababu amezaliwa tarehe 6 ya mwezi wa 6 mwaka 2011. Hobi yake anapenda kucheza, kuimba, modo, lakini pia anapenda sana kusafiri. Ni moja kati ya watoto wadogo huko India, anafanya vizuri sana hata darasani. Kwa hiyo alianza kuigiza akiwa na miaka 7 tu. Kwa hiyo unamwona ni binti mdogo sasa. Kwa hiyo ana miaka 3 kwenye fani yake ya uigizaji. Status yake anasoma, lakini pia ni mtoto wa, anapenda sana dini na anapenda sana kusali. Okay, tukiachana na Amaira basi tunaenda kwa mhusika ambaye alicheza movie hii vizuri sana. Huyu sio mwingine ni Lovely Sikandar Singh. Huyu ni mwanadada ambaye alipata nafasi kubwa sana kwenye tamthilia huyu. Huyu alikuwa ni mama yake Amaira, lakini alikuwa ni step mother, yani mama wa kambo wa Kulfi. Ni moja ya mtu ambaye alicheza kama mama mwenye roho mbaya, yani kama mama wa kambo, lakini jina lake halisi ni Anjali Nation. Alizaliwa tarehe 13 ya mwezi wa pili mwaka 1989. Kwa sasa ana umri wa miaka 32. Alianza kuigiza mwaka 2017, lakini kwa sasa ina maana ana miaka 4 tu kwenye fani ya kuigiza. Hobi yake anapenda kuimba, anapenda kuigiza na kwa sasa yuko single. Kwenye maisha yake ya uhalisia kabisa hana mchumba. Hivyo kwa vijana wa Kitanzania unaweza kumtafuta tu Lovely na ukaenda India. Hivyo ni mama ambaye alicheza vizuri sana. Ukiangalia kwamba hana mtoto lakini alibeba jina kubwa sana. Mhusika mwingine ambaye kwa sasa bado watu wanamisi sana kwa kiasi kikubwa, huyu sio mwingine ni Kulfi. Ni mhusika ambaye alibeba kwanza jina la movie, lakini pia ni mhusika ambaye alipata umaarufu mkubwa kutokana na uigizaji wake wa roho nzuri, lakini tabia alizokuwa na mazingira aliolelewa, hivyo kumfanya watu wengi sana kumpenda mtoto huyu. Jina lake halisi ni Akriti Sharma. Alikuwa ni mtoto wa Nimrati pamoja na Sikandar Singh.
Alizaliwa mwaka 2011 tarehe 3 mwezi wa 3 na alizaliwa huko India. Hivyo kwa sasa ana umri wa miaka 10 na alianza kuigiza mwaka 2018 akiwa na umri wa miaka 7 tu. Hivyo kwenye fani ya kuigiza ana miaka 3 tu. Anapenda kuigiza, anapenda kucheza, anapenda sana kupanda farasi. Hizo ndo hobi zake. Ni mtoto ambaye bado anasoma na ni mwigizaji chipukizi huko India. Unaona hata akaunti yake anaimiliki bado mama yake, hivyo bado ni mdogo, lakini amekuwa maarufu sana kutokana na kipaji alichonacho. Yes, na mwigizaji wa mwisho basi ambaye alifanya vizuri kupitiliza, huyu sio mwingine ni Sikandar Singil. Sikandar bana alikuwa ni baba mmoja hivi amazing sana, na watu wengi walimpenda, lakini watu wengi na kwa wakati mwingine walikuwa wanamchukia kutokana na yale mabadiliko ya hapa na pale. Alikuwa anapenda sana kulialia kwenye tamthilia, lakini ni baba ambaye alikuwa ana malezi mazuri sana kwa watoto wake. Hivyo alikuwa ni baba ambaye alikuwa akiangalia sana familia yake isitetereke kwa lolote vile. Alikuwa anapambana kwa nguvu zote kuhakikisha mabinti zake wanakuwa salama. Huyu jina lake halisi ni Mohit Malik. Huyu alikuwa ni baba yake na Kulfi, lakini pia ni stepfather wa baba ya Amaira. Huyu jamaa ni moja kati ya waigizaji mashuhuri sana huko India, lakini katika maisha yake halisia amezaliwa tarehe 11 ya mwezi wa kwanza ya mwaka 1984. Kwa sasa ana umri wa miaka 37. Alianza kuigiza mwaka 2005 akiwa na umri wa miaka 20 tu. Hivyo kwa sasa ana umri wa miaka kama 16 kwenye fani ya kuigiza. Anapenda sana kuigiza, hizo ndo hobi zake. Anapenda kuimba, lakini pia anapenda kusafiri. Jamaa ameoa juzi juzi tu mwaka 2010 na alimuoa Aditi Shirwakal Maliki baada ya kukaa naye kwenye chumba takriban miaka mingi sana. Lakini tarehe 1 mwezi wa 4 alifanikiwa kumvisha pete mchumba wake mwaka 2006, lakini wakaa kwenye uchumba kwa takriban miaka 4. 2010 basi jamaa alifunga ndoa. Lakini Mohit Malik mpaka sasa bado hajafanikiwa kupata mtoto na mke wake, lakini kwa sasa mtoto wake ana mtoto kwa sasa kwa sababu mke wake amejifungua juzi kati. Ameigiza tamthilia nyingi sana huko India. Kwa wale wafuatiliaji wa tamthilia za India basi watakuwa wanamjua, na amevaa uhusika sana wa tamthilia ya Kulfi. Kama ulikuwa nasi sambamba, basi na mimi utaniambia ni msanii gani ambaye wewe umempenda na ni msanii gani basi kwenye tamthilia hii ya Kulfi wewe alikuwa anakuboa. Asante.